Oleng'ae logoma lo hero tena saa? Keyai naa alo taata nyoo? Kayieu naning' ilo sinkolio ajo leng'ae. Sidai naa alo enake erika, toosho toki maikabie, misang' irmurran aapuo keper.
This is Tanzania. Masponsa wa mezaga, malaya kudanga ba, tafuta kiki uwesta. This is Tanzania. Bungeni kuropoka, mkorogo kupodoka, Instagramu kuhongopa. This is Tanzania. Kufilisika kwa mikopo, kipigo cha mbwakoko, ubisho.
Habari za sasa hivi? Mimi naitwa King Kakebe, natokea channel ya JSTV1. Nimekuja na mawili matatu nilikuwa nataka tuzungumze kama utojali.
Karibu, karibu.
Haya.
Karibu tukae. Karibu tukae.
Asante.
Karibu, karibu.
Bwana, kama nilivyokutangulizia mara ya kwanza, sijajua mwenzangu kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Bilionea.
Sawa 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 sawa.
Yes.
Sasa tukiwa mbele ya watazamaji wetu na wasikilizaji wetu na wale wanaotupuuzia pia vile vile, ni kwamba nilikuwa na maswali mawili tu ambayo nitaka nikuulize.
No.
Sawa? Ila nahisi bora ningekuuliza tu kwa moja kwa moja, yani kwa umoja yani.
Pamoja.
Hivi ukapewa nafasi ya kuishauri serikali, ni kitu gani ambacho unaweza ukaiambia serikali yetu?
Iko hivi. Kwanza mimi na maswali mawili ambayo yanatatiza sana kichwa changu. La kwanza, nafikiri unaifahamu vizuri sekta ya uvutaji bangi. Hapa Tanzania tunao wavutaji bangi toka sehemu mbalimbali mikoani. Ukija hapa Dar es Salaam kuna Mbezi, Kimara, Ubungo. Kwa mimi nilikuwa na shauri, ikiwezekana hata tuungane Watanzania wote wavute bangi kwa siku hii, kwa siku moja, ili tuone kule ilikokwama kama tutaweza kuikwamua, ili taifa liweze kufanya mambo mengine, kwa sababu kila siku bangi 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 bangi, umeona? Kwa mimi nilikuwa na shauri kama serikali ingefanya mpango tuungane siku moja, ikiwezekana hata mimi mwenyewe bado nina nguvu, mimi mwenyewe nguvu ya taifa, naweza nikahusika kuvuta bangi, ili mradi tuvute hilo tatizo lifanyeje, tulimalize. Hivyo tu.
Ehe, la pili.
La pili, napenda kurusha jicho langu la tatu kwa madaktari. Hapa Tanzania naamini tunao madaktari bingwa. Ningependa sana waweze ikiwezekana waweze kubuni njia za kupandikiza mbegu kwa kina mama. Mbegu zenyewe mbegu za kiume.
Mbegu za kiume?
Yes, kwa sababu nikiangalia mtazamo mwingi, tuseme hata nikichukua tu tathmini hapa Tanzania, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa mimi hofu yangu kubwa itakuja ifike hatua wanawake waanze kutolea mahali sisi wanaume. Unajua madhara ya kutolewa mahali?
Madhara haina madhara yoyote.
Ina madhara. Ukishatolewa mahali manake umeolewa.
Eh?
Na mimi hofu yangu kubwa naogopa kuolewa.
Sasa ulivovaa kanzu hivyo si ndo vizuri kabisa hata
Hamna. Kwa mimi nilikuwa naomba ikiwezekana hiyo, kama madaktari nilivyosema, watafute mbinu za kuweza kupandikiza mbegu kwa kina mama ili wazaliwe watoto wa kiume wengi, ili tuweze kupata idadi iliyo sahihi, ili kuepusha madhara yatakayokuja kutokea hapo mbele. Mimi naogopa kuolewa mwenzio, naogopa sana kuolewa mimi.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.